Siku zote. Hivyo ili kuanza, tutaanza sasa na tukio la uwekaji wakfu wa kazi hii. Tutamwomba kiongozi wetu wa nyimbo atatuongoza na wimbo namba 52. Huu ndio utakuwa wimbo wetu wa vipindi vyote, yaani wakati huu wa zoezi hili, lakini ndio utakuwa wimbo wetu wakati wa ibada, wimbo wa kwanza na wimbo wa pili vile vile. Nipe Biblia. Karibu kiongozi kwa ajili ya wimbo.
Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio, hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyo gizani. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo hata
Kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina ninaitwa Mzee Josephat Nyainde, miongoni mwa wazee watatu wanaolisimamia kanisa la Dodoma Makulu. Na leo nipo hapa kwa niaba ya mchungaji wetu wa mtaa ambaye kwa siku ya leo ndiye ambaye angeifanya kazi hii ya kuweka wakfu kazi ya Mungu ambayo imefanywa na waimbaji wa Utume Kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ni kiungo muhimu sana katika kanisa, na kwaya ndiyo inayofanya kanisa ikifanya kazi yake kwa uaminifu na kwa kumtegemea Mungu, kanisa linaongezeka kupitia kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nyimbo zinafanya kazi kubwa sana. Yawezekana usiende wewe kuifanya kazi kwa kutembea, isipokuwa kwa kutumia sauti yako na watu kwa kusikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na leo teknolojia imekuwa ni kubwa zaidi. Ukipitia simu watu wanapata ujumbe. Kwa hiyo kwa namna hiyo kazi ya Mungu inasonga mbele kwa kasi kubwa. Leo mtu anaweza asiwe hapa, lakini atausikia ujumbe Akiwa sehemu nyingine mbali kabisa kutoka kwaya ya utume, kwamba ni kwaya gani hii inayoimba hivi? Ah, ni kwaya ya Ng'hong'hona. Hajui Ng'hong'hona ilipo na kanisa lilipo, lakini anaupata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tu kanisa tuwatie moyo sana hawa waimbaji, wanafanya kazi kubwa sana ya nini? Ya utume. Na watu wengi wameongolewa kupitia nini? Uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwaya ikiimba vizuri, kesho nitakuta mmeweka mahema nje, wengine wanakuwepo ndani, wengine wanakuwepo wapi? Nje. Yote hiyo ni kwa sababu ya nini? Ya waimbaji. Kwa hiyo sasa leo ninaomba tu tusome kutoka Zaburi ya 81. Tumuone mtumishi wa Mungu Daudi anasemaje juu ya uimbaji. Maana tunaweza tukasema kwamba labda uimbaji ulianza leo, kumbe ulianza tangu enzi hizo. Zaburi 81. Hebu naomba msomaji wangu anisomee hapa fungu moja tu la kwanza.
Mwimbieni Mungu. Inasema, mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi pia alilitambua hilo. Tuko pamoja kwamba tumuimbie Mungu kwa furaha na kwa nguvu, na anataja kwamba Mungu wa Yakobo. Yakobo alifanya mambo makubwa, ndiyo maana anamtaja. Kwa hiyo Daudi pia aliliona hilo kwamba uimbaji una afya katika kumtukuza Mungu. Uimbaji una afya katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nyimbo hizi zitaenda kufanya kazi kubwa ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mamlaka Mungu ametupa mamlaka aliyotupatia kama watumishi wake. Sasa mimi mtumishi wake Josephat Nyaindi ninakwenda kuziweka wakfu ili ziweze kuanza kazi mara moja ya utume. Na ninaomba waumini wote wakubwa kwa wadogo muipe sapoti kubwa kwaya yetu ya utume, kwamba ilivyoanza hivi isonge mbele zaidi. Yawezekana mwakani wakati wa makambi basi tusikie imeitwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe kiongozi wa kwaya, mwenyekiti wa kwaya. Okay. Basi tunaenda kupiga magoti na nyinyi mtatusapoti kwa kuinamisha vichwa vyenu ili tuweze kufanya zoezi hili, ili nyimbo hizi sasa ziwe rasmi kutumika kwa kazi ya Injili. Na Mungu awaone watu wakijitoa maisha yao kwa ajili ya uzima ule wa milele kupitia nyimbo hizi. Tuombe. Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uishie milele. Jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu utupatiaye Uwezo, utupatiaye nguvu za kukutumikia. Mungu wa mbinguni, umewabariki waimbaji hawa. Wameimba nyimbo wakaona si vema kuishia kuimba tu, na wakaamua kurekodi nyimbo hizi ili Mungu wa mbinguni wakazitawanye ziende mbali kupitia vyombo hivi vya kisasa. Mungu wa mbinguni, sasa mimi mtumishi wako ninaziweka nyimbo hizi wakfu mikononi mwako. Kuanzia sasa zikatumike kwa ajili ya kuwaongoa watu na kuwaweka mikononi mwako kwa ajili ya uzima ule wa milele. Kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina.